Mji wa Iringa ulianzishwa mwaka 1891 na wakoloni wa Ujerumani baada ya kushindwa vita vya Mkwawa na Wajerumani vinavyojulikana kama vita vya Lugalo. Chanzo cha vita hivyo ni kuiondoa ngome ya Mtemi Mkwawa, kiongozi wa kabila la Wahehe, na baadaye Waingereza na Waasia walifika baada ya vita kuu ya kwanza ya dunia. Miongoni mwa jengo kongwe lililobaki katika mji wa Iringa ni jengo hili la Iringa Boma ambalo lilijengwa mwaka 1900 na Wajerumani kwa lengo la kutoa huduma za hospitali kwa wanajeshi. Lilijengwa kwa miundombinu ya Kiafrika na Kizungu kama anavyofafanua zaidi Eric Jordan, mwanahistoria katika makumbusho ya Mkwawa yaliyopo Kalenga, Iringa.
Wajerumani ndio wakoloni ambao walitengeneza miundo mbinu mingi ambayo mpaka leo hii bado tunaitumia. Kwa kuwa Wajerumani waliingia na kuweza kufanya shughuli nyingi katika maeneo yetu, ikiwemo kutengeneza majengo, ikiwemo kutengeneza barabara ambazo tunazitumia hadi leo hii, lakini vile vile ikiwemo kutengeneza miundombinu ya mawasiliano ambayo mpaka leo hii imeweza kuendelea kutegemea.
Lakini baada ya vita kuu ya kwanza, Waingereza waliligeuza kuwa ofisi za mkoa na hata baada ya uhuru wa Tanganyika lilifanywa kuwa ofisi ya mkoa na wilaya. Kwa sasa ni moja ya sehemu kubwa inayohifadhiwa kama historia ya mji wa Iringa, ambapo huwa kuna maonesho ya fuvu la Mkwawa na nyayo zake pamoja na zana za kale za kivita. Vita vya Lugalo ni vita ambavyo vilisababisha simanzi kubwa kwa askari wa Kijerumani, kwani zaidi ya askari 300 walipoteza maisha katika uwanja wa Lugalo.
Basi waliweza kupambana vita hiyo, lakini kwa mwaka huu wa 1891 Wajerumani walishindwa hivyo vita katika kijiji cha Lugalo.
Kushindwa kwa Wajerumani kuliipa ushindi ngome ya mtu wa Mkwawa ambaye alipinga ujio wa wakoloni wa Kijerumani na kusababisha kuondoka kabisa katika eneo hilo.